Mjomba, by the way, ulikuwa unataka kufanya nini after form 4? Unajua umeshakaa kaa hapa miezi 2 na si vizuri kukaa kaa idle, inatakana you figure out what you are doing next.
Uncle, mi nataka kuenda university nisomee theater and directing.
Ah, by the way, hii mambo nimesikia hii mambo ya kuchinja chinja watu iko na pesa. Hii ndio inaitwanga neurosurgery, ni hiyo niko kwa hizo mavitu tu za kuchinja.
Uncle, hizo si mambo ya kuchinja chinja watu, hii si mambo ya hospitali. Hii ni mambo ya kuact.
Kwani acting mtu anaenda kusomea university? Mimi nilifikiria ni talanta mtu anazaliwa nayo.
Eh, uncle, ni talanta but pia unafaa unaenda kusomea ndio ujue vitu zingine. Na pia acting iko na pesa. Ona the like of kina Flaqo na kina Kabugi. Vijana wadogo but wako na pesa.
Actually you are very very wrong. Mi huwezi niambia kitu kama hiyo. You cannot convince me. Flaqo ni mtu unaniambia Flaqo ni mtu sijui alizaliwa akapata pesa iko kwao. Huwezi jua mambo ya maisha ya watu, huwezi jua.
But
Huu ukiangalia the likes of Savimbi, si unajua Savimbi huyu mtoto wa Richard anaishi hapa hapa hapa. Depression acting ilimfanya akaingia into act, sikiza kwanza, acting ilifanya akaingia into depression.
But uncle, Savimbi ni mvuta bangi.
Siku hizi si unaona anavuta tu bangi.
Si Savimbi si actor, uncle. Savimbi ni mvuta bangi ndio maana alitoka kichwa.
Ona, unajua ni nini ilifanya akavuta bangi? Si niyo mambo nakwambia ya acting ya depression. Alianza tu hapa hivi.
But mbona mniamini kwa hii nyumba? Mbona mniamini?
Hapana, hatuwezi, we cannot continue like that.
Uncle,
Huwezi maliza shule alafu uanze acting. Acting itakupeleka wapi?
Uncle,
There is nowhere you can go with acting.
Si mnipe tu chance, uncle.
Nitaongea na baba yako, hiyo si kitu tunaweza kaa hivi chini na wewe. Wewe hata ni mdogo.
Mnipe chance, mzee.
Unajua wewe huwezi elewa, ndio umemaliza shule na bado unaamka tu unaenda.
Kama mtaki kunisupport, simseme.